Tupo tarehe 23. Zimesalia siku chache mbele yetu, kuna wanaswara watasherekea sikukuu yao. Sisi wajibu wetu kuitambua kwanza hii sikukuu ipoje, lakini pia sisi uhalali wetu upoje katika kuisherekea, tumeruhusiwa kusherekea? Nataka nizungumze hili leo inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Naombeni tufanye subira ili mradi tuchukue faida alafu tuondoke nayo tukazifanyie kazi. Semeni inshallah. Ndugu zangu, hii tarehe 25 ya mwezi wa 12 ambayo wengi manaswara wanainadi kwamba hii tarehe ni tarehe ya kuzaliwa Masihi Isa mwana wa Maryam au Yesu au Bebeto kama wa Brazil wanavyomuita, au Jezi kama Wafaransa wanavyomuita, au Jesus kama Waingereza wanavyomuita, lakini ndio huyo Nabii Isa alayhi salam. Wanamnadi kwamba amezaliwa tarehe 25 ya mwezi wa 12. Sasa tuiangalie tarehe 25 ya mwezi wa 12, je, ni sahihi kweli kazaliwa? Kwanza tuliangalie hilo. Ndugu zangu, hii tarehe hakuwahi kuzaliwa Isa alayhi salam tarehe hii 25 mwezi wa 12. Isipokuwa hii tarehe ina matukio ya aina tatu tofauti. Tukio la kwanza kabisa katika tarehe 25 ya mwezi wa 12 ni tarehe ambayo aliozaliwa mtoto wa nje ya ndoa anaitwa Tamuz wa Babel. Na katika miji mingi huwa wanakuwaga na miungu yao mitatu mtakatifu. Hapa hawajaanza leo, imeanza tokea Babeli huko. Huu utatu mtakatifu wanaonadi leo, sijui Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, haijaanza leo, imeanza Babel. Walikuwa na miutatu yao mtakatifu, walikuwa na Mungu Mama, Mungu Baba na Mungu Mwana, ambaye kuitwa Nimrodi ndio Mungu Baba, Semiramis Mungu Mama, na Tamuz alikuwa Mungu Mtoto, Mungu Mwana. Sasa wa Babel alikuwa na Mungu wao anaitwa Mungu Baba ambaye ni Nimrodi. Huyu Nimrodi ndio alikuwa mke wake Semiramis. Lakini siku moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kuonyesha umma kwamba huyu mnayemwabudu nyinyi sio Mungu wa kweli, bali yupo Mungu wa kweli, lakini huyu si Mungu wa kweli. Akataka kuwaonyesha, akamwagiza Israeli alayhi salam, akaenda saa 6 usiku, akaenda akaichomoa roho ya ule unamnadi wao ni Mungu, wakaenda akaichomoa roho yake, amekufa siku ile saa 6 ya usiku. Mawaziri wake wale wakakaa shura pamoja na yule mke wake Semiramis, wakakaa kikao, wakaanza kudiskasi, je, tunafanyaje kwa Wababeli kuwaambia juu ya huyu Mungu aliyekufa, Mungu Baba? Wakaanza kudiskasi, wakasema huyu kwanza bi tumfukie, alafu tukishamfukia tunafanyaje? Tukishamfukia huyu, wakija Wababeli tunawaambia Mungu Baba ameayuka na jua. Kwa hiyo kila wakiliona ile jua wajue ndo Mungu Baba huyo. Ni kweli, kwa sababu wajinga hawaishi, wajinga wapo. Basi wale mabwana wa kweli wakamfukia. Baada ya kumfukia yule Nimrodi, baada hapo asubuhi yake wakaja Wababeli kuja kutaka kumwabudu Mungu Baba. Wakaanza kuulizia Mungu Baba yuko wapi? Semiramis akawaambia Mungu Baba ameayuka na jua. Kwa hiyo mkienda ng'ambo ya bahari, mkiliona jua limeangaza, mjue ndo Mungu Baba, muabuduni huyo. Inna lillahi, msiba mkubwa huu. Wakaanza kufanya kazi ile jambo. Lakini sasa huyu Semiramis waliomwacha alikuwa mwanamke ambaye bado shupavu, bado mwenye uwezo wake. Alichokifanya, akamuonga waziri wake pesa ili mradi afanye naye zinaa. Baada ya kumuonga waziri wake pesa kufanya naye zinaa, ndipo akazaliwa huyu mtoto anaitwa Tamuz, ambaye huyu ndio Mungu Mwana na ndio aliyezaliwa tarehe 25 ya mwezi wa 12, ambao leo manaswara wanaisherehekea hii sikukuu kama sikukuu ya kuzaliwa Isa alayhi salam, lakini si kweli. Hii ni tarehe aliyozaliwa Tamuz ambaye ni Mungu Mwana katika mji wa Babel. Hili tukio la kwanza lilotokea. Lakini tukio la pili lilotokea ni tukio ambalo lipo katika maandiko. Katika Makabayo ya kwanza ukisoma 1 mstari wa 54, maandiko yanasema kwamba Wayahudi walichukua vitabu vyote vya Taurati, vitabu vya sheria vyote wakavichukua, wakavichanachana, wakavitelekeza. Lakini si hilo tu, bali wakachukua mpaka wale watu ambao walikutwa navyo vitabu vya Taurati. Yaani mtu akikutwa tuna kitabu cha Taurati anacho, anakamatwa, anauawa. Akikutwa anafuata sheria tu, anakamatwa, anauawa. Tukio hili pia lilifanyika siku ya tarehe 25 ya mwezi wa 12. Sasa huenda watu wakawa wanasherehekea sikukuu hii, Lakini wakawa wanasherehekea siku ya kuzaliwa Tamuzi, au wakawa wanasherehekea siku ambayo Mayahudi waliikamata Taurati wakaiteketeza. Na ndio maana leo ukifungua katika kitabu kinachoitwa Biblia, ukifungua ndani yake abadani hutakuta kitabu cha Taurati, bali utakuta kumbukumbu la Taurati, kwa maana Taurati imetelekezwa, haipo Taurati. Lakini sio hilo tu, lipo tukio la tatu lilotokea, lipo katika maandiko Yeremia 52:31. Hata mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yoyakini mfalme wa Yuda, maandiko ndio yanavyosema, hata ikawa mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yoyakini mfalme wa Yuda, katika siku ya tarehe 25 ya mwezi wa 12, Evil Merodaki mfalme wa Babel, mwaka wake wa kwanza wa kumiliki kwake, akamuinua kichwa chake Yoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani. Maandiko yanaonyesha tarehe 25 mwezi wa 12 ni mwezi ambao aliyotolewa Yehoyakini mfalme wa Yuda katika gereza la Babel. Sasa huenda watu hawajui hizi tarehe, wao wakanafuata mkumbo tu. Sasa tujiulize swali la msingi. Je, ni kweli Yesu au Isa alayhi salam kazaliwa tarehe 25 mwezi wa 12? Tujiulize kwa mujibu wa maandiko. Kwa sababu sisi hatukuwepo, lakini maandiko yapo. Sisi hatukuwepo, lakini historia zipo zinaonyesha. Tuangalie maandiko yanasemaje juu ya jambo hili. Ukisoma Luka 1:26, maandiko yanasema kama ifuatavyo. Mwezi wa sita malaika Gabrieli ametumwa na Mungu katika mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyeposwa na mtu ambaye aitwaye Yusufu. Bikira huyo anaitwa Mariamu. Akaenda nyumbani kwake akamwambia, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kutoka kwa Bwana. Tazama, utachukua mimba na utazaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Mwezi wa sita mimba inaenda kutungwa katika tumbo la Mariam. Mwezi wa sita, piga hesabu zako kutoka mwezi wa sita mpaka mwezi wa 12. Mabwana, mwezi mingapi hiyo? Miezi sita. Mtoto kwa kawaida mwanadamu anazaa miezi sita? Haiwezekani. Na kwa nini haiwezekani? Ukisoma Luka 2:6 maandiko anasema akakaa kutoka alivyokaa huko, zilipotimia siku zake za kuzaa akamzaa kifungua mimba chake. Ina maana zile siku za kuzaa zilitimia miezi 9. Na ndio maana kuanzia kitabu cha Mwanzo kwenye Biblia mpaka Ufunuo huwezi ukakuta andiko hata moja linalosema Yesu kazaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Hii tarehe ya uongo. Kwa hiyo si tarehe ya ukweli, tarehe ya uongo. Lakini cha msingi tujiulize sisi Waislamu sasa, je, tunapaswa kusherehekea sikukuu hii? Jawabu jepesi, hatupasi kusherehekea. Sio kusherehekea, hata kushiriki kwa namna yoyote. Sisi Waislamu hatupaswi kushiriki. Hatupaswi. Kwa nini hatupaswi? Kwa sababu kubwa moja, wenzetu wana itikadi kwamba huyu Isa alayhi salam, huyu Yesu ni mwana wa Mungu. Sisi Waislamu tunaamini hilo. Sisi Waislamu tunaamini kwamba Yesu mwana wa Mungu. Tena Allah anaghadhibika kweli kweli juu ya tamko hili tu. Wapi? Twende Suratul Maryam aya 88. Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Waqalu ittakhadha
Rahmanu walada, walisema wao, wamezua wao nini? Kwamba Arrahmani mwingi wa rehma anawafanyia mtoto. Laqad ji'tu shay'an idda, hakika wamezua neno uzito sana, wamezua neno kubwa sana, neno ambalo lilosababisha takadu samawati yatafattarna minhu, mbingu zinakaribia kupasuka pasuka. Wataakhiru aljibalu watashaqu al-ardha, na ardhi kuchanika chanika vipande. Wataakhiru aljibalu hadda, na milima kukatika vipande vipande. Kwa neno gani tu? Anda'u lirrahmani walada, kwa kudai kwao tu kwamba Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Mwenyezi Mungu namna gani anavyoweza kuchukia? Sisi Waislamu tufurahie? Allah anachukia wao kumutikadi kwamba Mwenyezi Mungu ana mwana, sisi tunafurahia. Lakini wenzetu akili zao zimefungwa kidogo, kwa sababu wao wana itikadi kwamba huyu ni mwana wa Mungu eti sababu kazaliwa bila ya mama, bila ya baba. Kwa hiyo kwa sababu kazaliwa bila ya baba, kwa hiyo baba yake atakuwa ni Mungu. Inna lillahi. Akili fupi ya kujiuliza, Ikiwa Isa alayhi salam kazaliwa bila ya baba, ameitwa mwana wa Mungu. Je, Adamu alayhi salam hana baba hana mama, atakuwa nani yeye? Swali fupi la kujiuliza, yeye atakuwa nani sasa? Na hii ndio Mwenyezi Mungu ametimiza uumbaji wake kwa wanadamu hivyo. Amemuumba Adam akiwa hana baba wala mama. Amemuumba Hawa akiwa na baba wala hana mama. Ameniumba mimi na wewe tukiwa na baba na mama. Amemuumba Isa alayhi salam akiwa na mama lakini baba hana. Sasa ajabu iko wapi hapo? Wao wanaona huyu kazaliwa bila ya baba, huyu itakuwa baba yake Mungu. Mungu anakata ili neno, anaambia katika sura Al-Imran, sura ya 3 aya 59, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam. Jamani, huu mfano wa Isa mnauona nyinyi kuzaliwa kwake ni kama mfano wa Adam. Adam yukoje? Khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu amemuumba kwa udongo kisha akamwambia tukua Adam, akawa Adam. Na huku pia Isa naye akaambiwa tukua Maryam, kuwa Isa katika tumbo la Maryam, akawa Isa katika tumbo la Maryam.
Wapi wanapodanganywa ndugu zetu hapa? Allah amelikataa hili neno la kusema huyu ni mwana wa Mungu, kwamba Mungu ana mtoto. Hakuna jambo kama hilo, isipokuwa sisi wote, in kullum man fi samawati wal ardi, sisi sote tuliopo mbinguni na waliopo ardhini wote, ila ati rahmani abda, tutarudi kwa Mwenyezi Mungu, sisi wote ni waja wake, hakuna mwana wa Mungu. Tusihadaike hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, ukisherekea sikukuu hii, basi wewe moja kwa moja tayari ushawaunga mkono kwa namna yoyote. Yaani wao wakivaa nguo nzuri na wewe ukavesha watoto wako nguo nzuri. Wao wakapika chakula kizuri na wewe ukapika chakula kizuri. Wao wakaenda kutembea sehemu nzuri na wewe ukaenda kutembea sehemu nzuri. Moja kwa moja tayari na wewe ushaungana nao. Kwa nini ushaungana nao? Msikize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhu. Yeyote atakayejifananisha na watu fulani, yeyote atakayejifananisha na watu aina fulani, basi naye kashakuwa miongoni mwao. Ina maana wewe ukiitikadi moja kwa moja ukaifanya lolote katika hiyo siku na wewe ukawa miongoni mwao, tayari nao ushaitakidi miongoni mwao. Tuwe na tahadhari sana ndugu zangu Waislamu juu ya jambo hili. Tunatahadharishana leo mapema kabla ya siku haijafika, usije ukasema sijasikia hili habari. Allah anasema la muadhibina hatta nabatha rasula, sitamuadhibu mwanadamu wote mpaka nimfikishe ujumbe. Wewe leo ujumbe umeupata, alafu kesho kaenda kuweka marumaru katika taa zako au chumbani kwako kaenda kuweka marumaru nini? Nasherehekea Christmas. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini jingine la msingi la kujiuliza, tumalizie. Sisi Waislamu tunaishi nao hao watu, lakini kama tunaishi nao tunafanya nao miamala, tupo nao majirani zetu, ndio wenzetu hao, tupo nao majirani, tunaishi nao vipi? Allah hajaacha kitu katika Qur'ani, kamaliza kila kitu. Twende kwenye Mumtahina, Suratul Mumtahina kuanzia aya 8. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Nini? Inna Allaha yuhibbu almuqsitin. Allah kamaliza, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini, Mwenyezi Mungu hajakukatazeni nyinyi katika wale ambao hawajakupigeni katika dini yenu. Walam yuhlikum la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum, wala hawajakutoeni katika majumba yenu. Antabarruhum, kuwafanyia wema, watuqsitu ilaihim, na kuwafanyia uadilifu. Sisi twende nao tuwafanyie uadilifu, lakini tahadhari, tahadhari Muislamu, usishiriki kwa namna yoyote katika sikukuu hii inayokuja. Sio Christmas wala sio heri ya mwaka mpya. Leo Waislamu si mwaka mpya, tukiulizana wallahi hatujui. Wengi wetu hatujui mwaka mpya hapa. Ila muulize mtu mchezaji wa mpira timu fulani, unawajua? Sheikh atakutajia mpaka mshahara anaolipwa. Lakini miezi ya Kiislamu Hijiria yote hatuifahamu sisi. Hata ule mwaka mpya wa Kiislamu sisi hatujui. Tunasherehekea huu, mtu anachukua baruti, anapiga baruti, anasherehekea mwaka mpya. Unaujua mwaka wewe Muislamu mpaka unasherehekea? Unajua Krismasi imeanzishwa wapi au unasherehekea tu wewe? Wao wenyewe kwa baadhi yao wanapingana, wanasema hii haipo, wengine wanasema hii ipo. Leo sisi Waislamu zingine tunawasupport kwa namna moja ama nyingine. Ndugu zangu Waislamu, Mimi muda wangu ni mchache katika kuzungumza na lengo langu nifikishe ujumbe kwenu, kwa sababu sisi ni wanadamu, lakini pia sisi ni Waislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tuamrishane yaliyo mema na tukatazane yaliyokuwa mabaya. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika kheri, atuepushe na kila shari, atujalie kheri zaidi katika hii dunia, atuepushe na kila aina ya shari katika ulimwengu, lakini pia atuepushe na hizi sikukuu zao, tusije tukasherehekea kwa namna yoyote wala tukashiriki kwa namna yoyote. Mwenyezi Mungu atujalie subira katika hili. Tumuombe inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.